Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alaina bi ma'rifati al-ilm wa zayin akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya baada ya twaje kusimama kwa muda kwa ajili ya msimu wa Dhulhijja, na tuombe Mwenyezi Mungu yani atutakabalie ibada tulizoafikiwa kutekeleza wakati huo, na tufikishe tena masiku kama haya, masiku matukufu, masiku mema, ili tupate twaje thawabu nyingi zaidi. Naam. Tumefika katika mlango wa zaka, sio? Asema shekhe, az-zakatu, zaka. Alhamdulillah, sote tunajua zaka ni nini, sio? Ni zile pesa ambazo zatolewa mtu ikiwa ana pesa kiwango fulani, ama ana mifugo kiwango fulani, ama atavuna mimea kiwango fulani, basi kuna kiwango anafaa kufanya nini? Kutoa. Na ilikuwa moja katika walimu wetu akituambia mtu asiangalie kinachotoka. Ukiangalia kinachotoka mwanadamu ataona ni kingi, atadhani ni kingi, lakini angalia kinachobakia. Angalia kinachobakia. Na ukiangalia subhanallah, mtu akiwa na 100,000 kwa mfano, mtu akiwa na 100,000 zaka yake ni 2,500.
Basi ni kidogo sana
Ehe. Ukilinganisha na kile kilichobaki ni kidogo sana kile kilichotoka.
kingi. Yeah, kila ambacho kimebaki ni kitu kingi.
Kilichobaki ni kingi sana. 100,000
Yaani ile 100,000 unatoa 2,500.
unatoa tu 2,500. Kama ambayo haijapungua kitu, yani wewe umebakia na 97,500. Ushaelewa? Sasa watu wengi wanapata shida kutoa zaka kwa sababu wanaona oh, mimi natoa mali nyingi, lakini ukiangalia kinachobaki kama ambaye hujatoa kitu bwana. Kama ambaye hujatoa nini? Hujatoa kitu. Yani wewe umetoa yake, wewe una 100,000 utoa 2,500, kumpungua nini? Hakujapungua kitu. Subhanallah. Unaona? Kwa hiyo kwa mmoja katika walimu zetu akituambia mukenda dawa, mukitoka nje, mukifanya kulingania, mukikumbusha watu kuhusu zaka, nyinyi msiwaonyeshe ukubwa wa kile wanachokitoa, bali waonyeshe ukubwa wa kile kilichobakia. Waambie, angalia wewe ukiwa na 100,000 watoa tu 2,500, yani umbaki na 97,000, na juu yake wapata thawabu, juu yake kuna baraka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema ma naqasa malum min sadaqa, mali hayafanyi nini? Hayapungui kwa sadaka. Mali hayapungui. Wewe ukitoa sadaka, ukitoa zaka, mali haiwezi kupungua. Hata kama itapungua, ilikuwa na 100 sasa imekuwa ni 97 ama 95, lakini kihakika ile baraka unayoipata haifanyi nini? Yaonyesha kama ambaye ile mali imeongezeka. Kivipi? Kuna mmoja katika mashaikh zetu akituonyesha mfano wa baraka akisema, nafikiri niliwahi kuwatolea nyinyi ama sijui niliwaambia wale wanafunzi wengine, utapata watu wawili wote wanaenda kufanya kazi, mmoja anapata 1000, mmoja anapata 100. Nafikiri niliwaambia mfano huo. Mmoja anapata 1000, mmoja anapata 100. Wakirudi nyumbani wote wanaumwa vichwa labda, ama wanapata labda mtoto wao mmoja au mwana kichwa. Yule mmoja mwenye 100 yule anaenda ananunua Panadol ya shilingi 10, anampa mtoto, mtoto yupoa. Yule ambaye yupata 1000, yumchukua mtoto hospitali. Akifika pale 300 ya kumwona daktari, sijui 200 check up, 300 ya dawa, 200 ametumia fare, 1000 yote imekwi. Nani pesa yake nyingi? Yule wa 100 ama 1000?
Yule
Wa 100 imekuwa pesa yake nyingi, maana imebaki na 80, lakini yule wa 1000 pesa zake zimekwisha. Hii ndo baraka. Hii ni mfano tu, yani ni mfano tu. Ushaona? Bwana Mtume aliposema ma naqasa malu min sadaqa, inaweza kuwa kwa kuhesabu imepungua, lakini labda inshallah ukija ukifanya biashara, ile biashara italeta faida zaidi. Kuna moja katika watu wema, leo tumeanza na visa moja kwa moja kidogo tuchangamshe hali.
haina shida bwana.
Moja katika watu wema kule mji waitwa yani kule Hadramut, Yemen. Siku moja alikuwa ameketi msikitini, akaja akaambia, bwana, mali yako Meli yako, yeye alikuwa ni mwana biashara mkubwa yani, ana mameli wapeleka mbali mbali kitambo, lakini hapo hapo Hadramuti, yani labda miaka 200 iliyopita. Akaambiwa, bwana, meli yako inzama, kumekuja habari kuwa meli yako imefanya nini? Imezama. Yule akasema, bwana, meli ya Agil, yeye ni family ya Agil ibn Agil, anasema meli ya Agil haifanyi nini? Haizami bwana. Wale watu waliompelekea habari wakasema, maskini ameshikwa na wazimu mpaka hawezi kukubali matokeo, hakubali kuwa meli yake imefanya nini? Imezama. Maskini. Wajua watu wengine wakisikia kuna hasara, hasara kubwa ndo khalas. Sasa wakawa wanamwambia, bwana, twakwambia habari ishakuja kuwa meli yako imefanya nini? Meli yako imezama.
Imezama.
Akamwambia, angalia bwana, meli ya Agil haifanyi nini? Mimi nawaambia meli yangu haijazama. Wale waambia, ewe haya shauri zako. Sasa maskini yeye, watu wamdhania huyu bwana amechizi kidogo, yani akili zimepotea maskini, yosikia vibaya ile huzuni na nini na nini. Mara baada ya miezi hivi meli yake ikafika. Wakamjia tena wale watu wakamwambia, bwana pole bwana, kumbe sisi wajua ilikuwa twajua meli yako intoka ya kwanza, kisha kuna meli nyingine inkuja baada yake. Sasa habari iliyokuja ni kuwa ile meli iliyotangulia imefanya nini? Imezama. Kumbe meli yako ilipata shida kidogo njiani, ikapunguza spidi. Hii meli ambayo ilikuwa imetoka kwa kuchelewa ikatangulia, hiyo ndio ikafanya nini? Imezama. Lakini meli yako imefika salama salmini. Akamwambia, si mimi ninawaambia meli ya Agil haizami, si mimi ninawaambia kuwa meli ya Agil haifanyi nini? Haizami. Wale wakashangaa, na kweli bwana, wewe ulikuwa una yakini. Kwa nini? Akasema, kwa sababu mimi natoa zaka kisawasawa, kwa sababu mimi zaka yangu naitoa kisawasawa, naenda napiga hesabu, naleta mtu akufanya hesabu, anapiga hesabu, mwisho wa mwaka natoa zaka. Tena akishaniambia kuwa ametoa, bado mimi naenda naongeza, natoa zaidi, ihtiyati, kuchukua hadhari yani. Labda yule amekosea kidogo, badala ya kuwa mimi nadaiwa kutoa 3,000, yeye ashanitolea 3,000, mimi natoa 3,000 zingine, yani ili niwe na yakini kuwa nimefanya nini, nimemaliza haki ya Mwenyezi Mungu, haki imefika mahali pake. Na ndio maana mimi najua hadithi ya Mtume, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashatuambia kuwa ma naqasa malum min sadaqa, mali hayapungui kwa sadaka. Sasa mimi nikawa na yakini mali yangu haiwezi kufanya nini? Kupungua. Na ingekuwa imepungua pia ingejua ni baraka tu, ni mtihani tu Mungu amenipa. Hata ingekuwa kweli meli nzama, ingekuwa ni mtihani tu, lakini mimi nilikuwa natarajia kwa meli yangu haifanyi nini? Kwa ajili mimi zaka natoa kisasa. Ni kisa watuelezwa, yani mashaikh zetu watuambia, angalia hii ni faida ya kutoa zaka, ya kutoa sadaka. Kwa hiyo mtu aangalie, na itakuja kwenye zakatul fitri, labda kwa hali zetu tunaweza kusema hatudaiwi zaka ile ya mali, yani zaka ya kila mwaka, lakini zakatul fitri wengi wetu lazima tutoe kama tutakavyoeleza hapa inshallah. Ingawa hapa hatutofafanua sana
Kwanza hiyo tunataka sana kwa sababu
lakini manake ni jambo ambalo sote twaliishi. Ni jambo, zakatul fitri ni jambo ambalo sote twaliishi. Wengi katika Uislamu lazima watoe zakatul fitri, na kuna mambo tutaashiria wenyewe, labda tutashangazana inshallah. Asema shekhe, wa amma zakatu, ama zaka, utasoma Amir.
wa amma zakatu wa hiya rabi'u arkani al-islam fatajibu ala al-muslim ma'rifatu anwa'il amwalil wajibati fiha wa hiya na'am
Naam. Fiha, naam. Wanaqdani.
wan-naqdani
Watijara.
والتجارة
Warikaz.
والركاز والمعدن
Walmuasharat. Walmuasharatu.
والمعشرات وهي الحبوب
Wathimar. Wathimar. Paka hapo, paka hapo.
والثمار.
Asema shekhe, wa amma zakatu, ama zaka, zaka nini? Wa hiya rabi'u arkani lislam, na hiyo zaka ni nguzo ya nne ya Uislamu, ni nguzo ya nne ya Uislamu. Asema fatajibu, basi ujue ni wajibu ala almuslimi, juu ya Muislamu, maarifatu anwa'il amwali, ajue ni wajibu kwa Muislamu ajue aina za pesa ama aina za mali alwajibati fiha, aina za mali ambazo ni wajibu utole nini? Zaka. Lazima Muislamu ende achambue, aangalie Ajue ni mali gani ni lazima itolewe nini? Zaka. Sawa? Asema shekhe, wahia an-naamu, na hiyo pesa ama mali ambazo zatolewa zaka ni nini? Ni naam. Naam ni mbuzi, kondoo, ng'ombe au nani? Yani mifugo au ngamia. Ngamia, mbuzi, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hawa aina nne. Ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo lazima zitolewe zaka. Tutaeleza viwango na nini itakuja. Wanakdani, na nakdi mbili, yani pesa, dhahabu na fedha. Kitambo ni dhahabu na fedha, siku hizi ni nini? Pesa. Sawa. Watijara, ndio, na biashara. Mtu anafanya biashara yoyote pia lazima atolee biashara yake nini? Zaka. Warikazi, na vilivyochimbwa. Arikazi ni vilivyochimbwa, vilivyopatikana ndani ya ardhi, si vilivyopatikana ndani ya ardhi ndio rikazi. Walmadin, na madini. Madini twajua, sio? Madini twajua, madini. Walmuasharatu, walmuasharatu, muasharatu ni vitu vilivyo vifungu vya 10, ushiri. Yani almuasharat ni vitu ambavyo vinagawanywa kwa vikundi 10 ama vifungu 10. Vitu vilivyogawanywa kwa mafungu 10, ashara ni 10.
Ashara
Sasa muasharati ni vitu vilivyogawanywa kwa vifungu 10. Sawa. Na hapa asema yeye mwenyewe shekhe, asema wahia, na hiyo almuasharati. Sasa akwambia muasharati ni nini? Hivyo vitu vilivyogawanywa mafungu 10 ni nini? Asema alhubub. Alhubub ni hubub. Hubub ni kama mtele, kama mahindi, hiyo ni hubub, nafaka, nafaka.
nafaka hiyo.
Sawa. Wathimar, na matunda. Wathimari na nini? Na matunda. Lakini zote tutaeleza hapo, bado nimefasiri tu kwa Kiswahili. Kisha sasa tuarudi sasa kama kawaida yetu tueleze. Anasema shekhe, wa amma rikazu wa hiya rabi'u arkani lislami. Zaka ni nguzo ya nne. Tuliposema kuwa ni nguzo ya nne, jamani, moja kwa moja tunafahamu kuwa yoyote atakayesema ati zaka si wajibu, basi huyo ni kafiri. Yoyote atakayesema kuwa zaka si wajibu, huyo ni nani? Kafiri moja kwa moja. Na tukiwa katika nchi ya Kiislamu, mtu akikataa kutoa zaka, lazima yule hakim ende achukue mali kwa nguvu, achukue mali yake ya kadri kiwango cha zaka, ayachukue kwa nguvu na ende akatoe zaka sehemu inayostahili. Sawa? Haya. Asema Sheikh, fatajibu ala almuslimi ma'rifatu anwa'i alamwali. Naam, ndio wajibu kwa muslim, Muislamu kama sisi, lazima ajue zile mali ambazo zafaa kutolewa zaka, ni wajibu zitolewe zaka, ni lazima zitolewe zaka, lazima ujue. Kwa sababu gani? Hata kama huna mali lazima ujue, ili siku utakapokuwa na mali sasa utajua, hey, mimi sasa nina ng'ombe, wacha sasa nende nikatafute shekhe anambie hawa ng'ombe wangu, je, nawatolea zaka ama siwatolei? Tumeelewana? Kwa hiyo mtu lazima uchache tu ajue bwana, mali fulani inatolewa zaka, mali fulani inatolewa zaka, mali fulani inatolewa zaka, mali fulani inatolewa zaka. Namna ya kutoa sijui. Kwa ajili gani hujui? Kwa ajili mimi maskini, haina neno. Lakini siku utakuja utapata mali, wajua, angalia, wewe huwezi kujua bwana. Wewe za kuamka kesho mara umechimba umepata kitu, umetembea tembea ingawa hayo ni masala ya kifikihi. Yani waweza kuwa na utajiri kwa kufumba na kufumbua. Kweli morongo? Waweza kuanza biashara mara ukashtuka ile bidhaa yako, subhanallah, umepiga yasini zako, umezidisha amali, mara washtukizia bidhaa yauzwa tu. Kila mtu anataka bidhaa yako, kila mtu anataka bidhaa yako. Wewe wauza kofia labda, kila mtu anataka kofia zako. Kila bwana, mbona mnataka kofia zangu? Tena labda wauza kwa bei ghali, lakini bado watu wanaitaka. Ni Mungu, ni Mungu. Sasa lazima tu mtu ajue ni mali gani yafaa kutolewa zaka, ili siku atakapokuwa tajiri sasa atajua, hey, mimi nina mali ambayo yanafaa kutolewa zaka. Aende tena akasome zaidi, afundishwe namna ya kufanya nini, ya kutoa zaka. Tumeelewana? Sawa. Kwa hivyo ya kwanza asema wahia naam. Kitu cha kwanza ama aina ya mali ya kwanza inayotolewa zaka ni mifugo, ngamia, ng'ombe, mbuzi. An-naam maana yake ni mifugo. An-naam maana yake ni nini? Mifugo. Sawa. Ni ngamia, ng'ombe na mbuzi ama nani? Itwaje? Kondoo. Sawa. Asema wahia an-naam. Kwanza ni an-naam, umeeleza. Kisha wanakdani, na nakdi mbili. Na nini? Nakdi mbili.
Nakdi mbili yani dhahabu na fedha. Wajua kitambo watu wakinunua na kuuza wanauza kwa nini? Kama vile sisi tutumia pesa, sijui Kenya shilling, dola, sijui nini. Wao walikuwa wakitumia dhahabu na fedha. Sasa ikaitwa nakdani, nakdi mbili. Ushaelewa? Naam. Na hii nakdi yeye hatoeleza sana, kwa hivyo tutaeleza hapa hapa kabla ya kufika kwenye ng'ombe na nini. Manake kidogo kwenye ng'ombe ataeleza kidogo. Sasa afadhali tueleze itwaje nakdi. Na sasa mtu akiwa na dhahabu, mtu akiwa na dhahabu wakati gani lazima atoe zaka? Wakati gani lazima atoe zaka? Ile dhahabu ikipita gramu 85. Dhahabu ikifika ama ikiwa gramu 85 basi lazima itolee nini? Zaka. Ama fedha ni mpaka ifike gramu 595. 595. Mtu akiwa na silver, wewe una silver kwako nyumbani, umeirithi. Labda mtu amemrithi mamake, mamake alikuwa na itwaje dhahabu zake mwenyewe, lakini alikuwa na mtoto mmoja, yule mama akafariki, nani atakayemrithi? Yule mtoto. Hata kama ni mtoto wa kiume, ile dhahabu itakuwa za nani? Zake yule mtoto, amerithi. Madamu amerithi, tumwambia kabla, ikiwa hutoziuza na ikabaki kwenye miliki yako kwa muda wa mwaka, basi mwaka ujao lazima utolee nini? Kwa mfano amerithi cheni, itwaje, si cheni, itwaje ile ina mkufu wa shingo, itwaje ile bangili za miguu, sijui zile kilada zile zote. Sasa ukizichanganya labda inafika karibu gramu 300 labda. Tuambie sasa wewe lazima utoe zaka. Ile ni dhahabu. Kwa sababu gani yotoa zaka? Si kwa sababu tu ana dhahabu, ni kwa sababu yeye mwanamume na zile dhahabu zile si za kuvaliwa na mwanamume. Lakini mwanamke ana dhahabu zake za kuvaa, tufahamiane. Ana dhahabu zake za kuvaa za mapambo, haitolewi zaka hiyo. Dhahabu za mapambo hazitolewi zaka, msio na wasiwasi bwana. Tumeelewana? Dhahabu za mapambo hazitolewi isipokuwa tu ikiwa yule mwanamke labda dhahabu alizonazo nyingi sana, yani utasema anafanya israfu. Pale ndo sasa mambo mengine. Na tusiingie sana, tukiingia huko kwenye zaka mtashangaa, yani mambo kidogo ni mingi. Sawa. Kwa hivyo kwa uchache ama kwa ufupi tujue kuwa mwanamke alona mapambo ya dhahabu na fedha si lazima atoe nini? Atoe zaka. Tumeelewana? Lakini mtu mwanamume jana dume lende linunue dhahabu ya kuvaa na yeye wavaa, kwanza ni haramu, sio? Dhambi kwanza, na kwa juu yake mwaka ukipita lazima atoe nini? Tumeelewana? Sasa na dhahabu tumesema mpaka ifike gramu 85, itwaje 85. Kama ni ile silver mpaka ifike gramu ngapi? 595. Sawa? Sasa basi pesa ikifika kiwango gani ndo tutolee zaka? Ha?
100,000.
Ifika 2000, 3000, 4000. Kwa nini 1000? Tunajuaje? Unaona hii gramu 85 na sijui kwenye dhahabu na gramu 595 kwenye fedha hizi, ama hivi ni vipimo ambavyo Bwana Mtume amefanya nini? Avitaja. Yeye hakutaja gramu, alitaja dinar. Bwana Mtume katika hadithi alitaja nini? Dinar. Dinari 20. Sasa maulama wakaenda wakaangalia ile dinari 20, wakapima wakapima wakaona yafika ngapi? Kipimo chake, yani uzito wake ni gramu ngapi? 85. Dinari ndo dhahabu. Wakaona kipimo chake kimetoshana na gramu ngapi? 85. Ndio maana sisi tutumia gramu, lakini asli wa Arabu utakwambia dinari. Ama kwenye fedha Bwana Mtume alisema ni dirham 200. Bwana Mtume alisema ni dirham 200. Ile dirham 200 maulama wakaenda wakapima wakaona hii inatoshana na gramu 590. Tumeelewana? Tuelewana ama tumechanganyikana? Tumechanganyana kidogo. Haina neno,
Unajua mambo yameingia ingia.
hatuna fedha na dhahabu, lakini twende kwenye pesa. Kwenye pesa kuna khilafu kubwa. Kuna nini? Khilafu kubwa. Mimi nitawaeleza akwali zote mbili na nitawaambia ile kauli ambayo mashekhe zetu huitumia. Baadhi ya maulama watuambia pesa ikifika takriban kiwango ambayo inatoshana na fedha kwa gramu 590, yani nikuulize fedha, yani silver. Silver unajua sio? Silver gramu 595 shinga. Hiyo tu swali, bei gani kwa soko?
Sasa utajuaje?
Utauliza sasa. Lazima wewe ukiwa na pesa sasa uende ukaulize, bwana fedha bwana, yani silver gramu 595 shilingi ngapi? Utaambiwa kwa nini ya sasa.
Kwa itwaje market ya sasa, soko la sasa.
Kwa hivyo tuseme si lazima uwe tajiri katika pesa.
Ndo naja kueleza sasa. Si kwa soko ya sasa. Lakini hii ni kitambo sana, ni kitambo sana. Takriban labda hiyo silver gramu 595 yatoshana na kama 42,000 43,000. Nikumbusheni inshallah kesho nikaangalia. Ukiangalia tu internet utapata. Unajua watu wasema hawajui, lakini ukiangalia tu internet itwaje silver shilingi ngapi gramu 500 utapewa kwa dola, wewe mwenyewe utaibadilisha kwa Kenya money utajua. Sawa? Shilingi ngapi? Takriban 42,000. Sasa mtu ambaye atakuwa na 42,000 na ile 42,000 ibaki kwenye milki yake, ameiweka benki mwaka mzima. Ameiweka wapi? Benki mwaka mzima. Mwaka ujao ile ile siku aliyoiweka kwenye benki ama ile ile siku aliyoimiliki ile pesa, tutamwambia mwaka ujao siku kama ile lazima itolee nini? Zaka. Tumeelewana? Na kwa 40,000, kama mtu ana 40,000 zaka yake ni 1,000 tu. Kama mtu ana 40,000 zaka yake ni nini? 1,000 tu. Tumeelewana? Sawa. Kwa hivyo takriban 42,000. Kwa hivyo mtu mwenye 30,000 tutamwambia yeye hana wajibu wa kutoa nini? Zaka. Tufahamiane, lau mtu ile pesa alikuwa na 42,000 leo amemiliki. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni Dhulhijja takriban 17 sijui. Sio? Nafikiri. Ameshika zile pesa leo Dhulhijja 17. Mwaka ujao Dhulhijja 17 ndo tutamwambia atoe zaka, lakini kwa sharti ile pesa ikiwa ameimiliki kutoka leo mpaka hiyo siku. Lau pale katikati, kwa mfano baada ya wiki mbili hivi, ile pesa akatumia akanunua nguo kwa 10,000, akatumia akanunua nguo akabaki na 32,000. Tutamwambia bado pesa yako haijafika kiwango cha kutolea zaka, ngoja mpaka upate pesa zingine ifike 42,000 ndio tena tuanze kuhesabu mwaka.
Sasa kama pengine hiyo 42,000 akawa anafanya biashara,
Biashara sasa ya biashara ni kando, ya biashara ni kando. Hapa sisi tuzungumzia ana pesa, si mtu, si mwana biashara. Ni kama sisi tutafanya kazi, mwisho wa mwezi twalipwa, halas pesa tumezitundiza. Mtu amesevu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Sasa kwa mfano hii itakuja, kwa mfano mtu yeye alipwa 15,000, sawa? Kila mwezi yeye asevu 3,000, sevu 3,000, 3,000, 3,000, 3,000. Kila siku atia kwenye benki 3,000, 3,000, 3,000, 3,000, 3,000. Baada ya muda mwingi ile pesa iweza kufika 40,000 takriban baada ya miezi 13, 14. Ile pesa baada ya miezi 13 ikiwa kila mwezi iweka 13,000, 3,000, ikiwa kila mwezi iweka 3,000, baada ya miezi 13 ile pesa itakuwa 42,000. Ile pesa itakuwa 42,000 takriban, ndio? Ndio nafikiri. Baada ya miezi 14 ndio itakuwa 42,000, baada ya miezi 13 itakuwa 39,000. Sasa ikishafika 42,000 sasa tumwambia haya, leo ndo mwaka wako wa zaka unafanya nini?
unaanza
Unaanza. Sasa ile pesa ilipofika 42,000 ndo tuanza kukuhesabia mzee. Pa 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 pa. Mwaka ujao time kama ile pesa ilipofika 42,000 lazima atolee nini? Atolee zaka. Tumeelewana majielewana? Sasa kuna baadhi ya maulama wasema kile kiwango cha chini ni 42,000 kwa sababu wamelinganisha pesa na nini? Na silver, ndiyo uzuri kabisa. Lakini kuna wengine wamesema la, hii pesa tunafaa kuilinganisha na dhahabu. Pesa tunafaa kuilinganisha nini? Na dhahabu. Pesa tunafaa kuilinganisha na haya, tuulizane, dhahabu gram 85 nshinga? Dhahabu tupu nshingapi mwafikiri nyinyi? Hehe, ni ghali sana.
pesa nyingi
Ni pesa nyingi, ni zaidi ya 500,000 nafikiri kwa soko la sasa. Angalia ilivyo tofauti kubwa. Yaani kwa ile kauli ya kwanza ni kuwa mtu mwenye 100,000 yuatoa zaka ama hatoi? Atatoa. Lakini kwa huyu mwenye kufanya kipimo kuwa ni dhahabu, mtu mwenye 100,000 bado.
bado.
Tumeelewana? Ndio tukasema kuna kauli mbili, lakini mashekhe zetu wanasema ile kauli ya kwanza ndio tunaichukua. Kwa sababu gani kauli ya kwanza tunaichukua? Kwa ajili ile ndio inasaidia mafukara. Ile ndio kauli nzuri kwa mafakiri. Kauli ile manake wengi wa wanadamu, wengi wa Waislamu watafakua wanatoa zaka. Kwa ajili watu wengi wanapata. Utaona yani huwezi sema wengi, lakini yani wengi katika umma kusema ukweli, si eti wengi zaidi, lakini wengi wanapata labda salary kila mwezi zaidi ya 50,000. Kweli ama urongo? Ni watu wa madrasa ndo salary yao bwana ni ya tembea baina ya 10,000 na 20,000. Lakini makazi haya ya kawaida uchache ni 50,000, 60,000, sio?
Atasevu ngapi? Labda kila mwezi akisevu 10,000. Kwa hivyo baada ya miezi minne ashafika 40,000. Huyo tutaanza sasa kumwambia haya, mwaka wako unaanza kufanya nini? Kuhesabiwa. Tumeelewana? Lakini tukisema ati tutachukua kipimo cha dhahabu, itakuwa baada yani watu kidogo. Tumeelewana?
Ustadhi, hapo mimi kuna swali mimi.
Aha, bismillah.
Unajua kuna wengine pesa yake yeye hasave.
Aha.
Yaani ana save kabla hajamaliza mwaka, anatumia yeye fikira zake, anapiga mahesabu makubwa makubwa sana kiasi cha kwamba ile pesa haifiki mwaka yeye tayari
Haina neno. Huyo hatawahi kutoa zaka, hatawahi kuwajibika kutoa zaka. Hatawahi kuwajibika. Lakini ikiwa nia yake ni kuhepa zaka, yupata dhambi. Wengi katika maulama wanasema yapata dhambi, wengine wanasema makruh tu. Ikiwa yeye, angalia, kuna watu bwana, ajua yeye ana 42,000, sio? Ajua bwana yeye baada ya siku tatu mimi mwaka wangu utaisha. Basi yatoa 2,000, yenda yanunua kitu. 2,000 tu yanunua nguo, si ile pesa itapungua? Tutamwambia mwaka umefanya nini sasa? Mwaka umekatika. Akipata pesa nyingine ndo mwaka unaanza upya. Kwa hivyo huyu ni mtu ametumia hila kuhepa nini? Kuhepa zaka, sio? Wengi katika maulama wanasema ile ni haramu. Lakini ikiwa mtu lengo lake si kuhepa zaka, la, ni hivyo unavyosema, ni mtu mashallah, yani subhanallah, aona kama ambaye amfika hapa duniani. Sasa ana fikra nyingi nyingi kubwa kubwa, yeye yanunua vitu, haina neno, shauri zake, haina neno. Tumeelewana? Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, wanakdani, kisha watijara, na mali sasa ya tijara, mali ya biashara, mali yoyote ya biashara. Biashara yoyote, ndugu zanguni, mtu yuauza vilemba. Unajua lazima tupige mfano na wale wanaoishi mbele yangu, sio nikapiga mifano wanaouza magari, na sisi hilo gari yenyewe kulikodisha tujai kulikodisha. Almuhim, mtu labda yuauza vilemba, yuauza vitabu, yuauza kofia, yuauza makanzu. Tutamwambia haina wasiwasi. Biashara umeanza lini wewe bwana? Mimi bwana biashara naanza Muharram. Takwambia haya, haina pressure. Hata kama wewe ukianza biashara ulikuwa na mkanzu mmoja, hata kama ukianza biashara ulikuwa na nini? Tuanza kuhesabu mwaka wako ile wakati umeanza nini? Ulianza biashara. Sawa? Kwa hiyo mwaka ujao Muharram tutakuuliza, bwana una shilingi ngapi ama una kanzu ngapi? Ah bwana, mimi sasa bwana mashallah nimefungukiwa. Nina kanzu kama 30, yani nina duka zima. Na una kanzu ngapi? Nina kanzu kama 30. Ehe, na pesa? Ah, pesa bwana na kama 20,000 mashallah. Alhamdulillah. Haya bwana, hizo pesa ulizonazo na thamani ya kanzu ukizijumuisha inafika niswabu, yani inafika ile kiwango cha chini zaidi, ile 42,000 niliyowaambia ile inaitwa niswabu. Inaitwa nini? Niswabu. Inafika hicho kiwango, ndio inafika, lazima atoe zaka. Sasa imekuwa wazi, hata kama katikati ya mwaka pesa yake ilipungua ile niswabu, labda yeye alianza biashara akiwa na laki, labda alianza biashara akiwa na laki.
Nimeelewa sasa.
Haya, kaenda kaenda kaenda, akanunua bidhaa. Akinunua bidhaa pesa imeisha, labda amebaki tu na 10,000. Tuambie usiwe na wasiwasi, wewe endelea biashara yako. Sisi tutakwambia wewe ile siku ulianza biashara mwaka ujao. Na hapa tukisema mwaka tunazungumza mwaka wa Kiislamu, si mwaka huu wao wa ukorofi. Astaghfirullah, si ati mwaka wa ukorofi ni hesabu tu, haina neno. Si mwaka huu wa Januari, Februari. Maana mtu akipiga hesabu na ule Januari Februari atakuwa anachelewa kutoa zaka kwa takriban siku 11, na zile siku zote ajue yupata dhambi. Kwa hivyo tukisema mwaka tunasema mwaka wa Kiislamu. Umeanza Muharram tarehe 10, basi piga hesabu na Muharram tarehe 10. Usije ukaniambia nilianza Januari tarehe 10. Andika, hata kama hujui andika. Mbona mambo ya kidunia watu wanaandika? Mtu mara nyingine ukwambia, bwana nitapiga hesabu vipi? Nafikiri nyinyi mwajua watu wanaofanya biashara zile hesabu wanazozipiga. Atapiga hesabu hata kama ni ukucha, hata kiaibiwe. Kweli morongo? Lakini mambo ya dunia, twende bana, sukuma tu twende. Lazima mtu apige hesabu. Falmuhim tutamuangalia mwaka baada ya kuanza ile biashara. Shilingi ngapi unayo sasa? Sasa bwana mimi na shilingi 20,000 na bidhaa ulizonazo dukani shilingi ngapi? Ukizihesabu zote. Bidhaa nilizonazo dukani takriban 10,000 tu. Kwa hivyo ukijumuisha zote pesa ulizonazo na bidhaa ulizonazo ni 30,000. Ndiyo 30,000. Basi wewe huna zaka. Tunangoja mwaka mwingine time kama ile. Na hivyo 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 hivyo. Ya biashara imefahamika?
Wazi? Haya. Kisha asema shekhe warikaz. Arikaz kama tulivyosema ni vitu vilivyochimbuliwa ama vilivyopatikana ndani ya ardhi. Rikazi ni nini? Asli rikazi ni mali yalozikwa. Ni mali yalozikwa kitambo kabla kabla ya dawa kufika mji fulani. Kwa mfano nyinyi mmeenda mji ambao kuna sehemu hapa duniani mpaka sasa Uislamu haujafika. Kunao na jukumu
Ni kweli
letu tufike. Kuna sehemu misituni watu hawajai kusikia Uislamu, hata jina la Uislamu hawajai kusikia Muhammad. Ni jukumu letu tupate.
hata nguo wenyewe wengine nasikia
Sasa sehemu kama zile lazima twende. Sasa ukienda sehemu kama ile, ukifika weza pata baada ya sasa Uislamu ushafika, mkafanya dawa, watu wakasilimu nini. Baada ya muda kuna namna ya kumiliki ardhi katika dini yetu, kuna namna ya kumiliki ardhi. Dunia sasa paka ununue kutoka kwa serikali. Almuhim, umemiliki ile ardhi, umekwenda umemiliki, si wewe ndio mtu wa kwanza uliomiliki. Yani ile ardhi ilikuwa haina mmiliki, tuseme serikali ndio yamiliki, kisha wewe ukaenda ukafanya nini? Ukaimiliki. Sawa, wewe ulipoimiliki ile ardhi, wewe ndio mtu wa kwanza umemiliki. Sasa ukichimba wataka kujenga nyumba, wachimba wataka msingi, ukichimba wapata kuna sanduku lina nini? Lina pesa. Na ukiangalia zile pesa ni kama ambaye ukiangalia namna ama dhahabu iliyoko pale ina alama kuonyesha hii iliwekwa kabla ya Uislamu kufika katika ule mji. Yaani labda mfano nitakupa, ina alama ya jahilia, ina alama ya wafalme wakati wa Firauni, ina alama ya wafalme wakati wa Firauni. Taban yamaanisha hii ni kitu kiwekwa kitambo. Tumefahamiana ama hatujafahamiana? Hii ndio inaitwa rikazi. Hii ndio inaitwa nini? Rikazi. Hii pia hutolewa zaka. Hii pia hufanya nini? Lakini ikiwa ni dhahabu na fedha peke yake. Ikiwa ni labda kuna madini mengine, almasi sijui, lulu, zile madini nzuri nzuri nyingine haina zaka. Zaka ni dhahabu na nini? Bas, dhahabu na silver peke yake. Tumeelewana? Wazi? Sawa. Lakini hiyo si sana kupatikana, kwa hiyo hata hatuingii sana, wachana. Lakini hii zaka yake inatolewa khumus. Ona zaka ya pesa. Zaka ya pesa mtu anamiliki, niliwaambia atolewa shilingi ngapi?
kuanzia 43, 42,
Niliwaambia ukiwa na niliwaambia sasa watoa shilingi ngapi? Ukiwa na 100,000 niliwaambia zaka yake ngapi watoa?
100,000
2500 tu. Wajua hiyo nini? Hiyo kwenye lugha yetu, yani wazungu ama haya masomo ya skuli skuli utasema 2.5%. 2.5%. Yani 2.5%. Ama nikwambie ile mali yako chukua, igawanye vigawanyo 40. Mali yako igawanye vigawanyo 40, toa kifungu kimoja. Mali yako igawanye vifungu 40, zaka ni kifungu kimoja. Tumeelewana ama hatujaelewana? Haya, namna nyingine nitawapa, lazima mpaka inshallah fahamu itafika. Ama ile mali yako igawanye vigawanyo 10, igawanye mara 10, sawa? Kisha uchukue 10 moja, uchukue 10 moja, ile 10 moja igawanye mara 4, toa moja ya ile mara 4.
ndio utoe sasa
Ndio hiyo ndo zaka. Haya, turudie, mimi na 100,000. 100,000 ukigawanya mara 10
laki elfu kumi kumi,
utapata 10,000 10. Chukua 10,000 igawanye mara 4 utapata 2,000, 2,500. Utapata 2,000.
500.
Basi toa zaka yako 2,500. Zilizobakia zako, alhamdulillah rabbil alamin. Ndio maana 40,000 nikakwambia mimi weza kufanya namna nyingi, weza kusema 2.5%, weza kusema chukua mali yako igawanye sehemu 40 kisha utoe sehemu moja. Ukiwa na 40,000 ukigawanya sehemu 40
Si moja moja, Moja moja.
1,000 moja, ndio nikakwambia 40,000 zaka yake ni elfu ngapi? Ni 1,000. Ama ile ya kusema gawanya mara 10, 40,000 gawanya mara 10,
1,000 ugawanye mara 100, 40,000 ugawanye mara 10 ni 40, ni 4, 4
40,000, 40,000 ugawanye mara 10 ni 4,000. 4,000 gawanya mara 4
ni 1,000.
1,000. 1,000 toa zaka. Kwa hivyo namna yoyote njia yoyote utakayotumia ni ile ile, ni ile ile. Hata kama hujui haina neno. Haya ni mambo ya kimatsi, sio?
Mambo ya hisabu na nini na nini. Wewe si lazima ujue hisabu. Wewe mtafute mwana chuoni anayejua hisabu, mpe akutolee zaka, haina neno. Tumeelewana?
Sasa katika nafaka hapa tutakuja sawa.
Aha. Itakuja, itakuja, itakuja. Itakuja, usiwe na wasiwasi.
Mimi nataka irudi mahali ya mfuko.
Itakuja kwenye mfugo. Nitawaeleza inshallah mfugo atatoa vipi.
Ndio mwanzo, lakini.
Nitawaeleza mifugo atatoa vipi. Yeye hakutaja hapa, hakutaja, lakini inshallah tataja. Wacha nimalize maadini, kisha tutarudi kwenye mifugo, sawa? Sasa angalia, hivi hivi pia pesa ya tijara, biashara pia unafanya hivi. Wapiga hesabu ile biashara, bidhaa zako na mali yako ni shilingi ngapi, kisha watoa kwa pesa, watoa kwa pesa. Hutoi nguo, hatukwambii wewe hata una biashara ya nguo utoe nguo, a watoa pesa. Hii nimeghafilika kuwatajia, watoa pesa. Sawa eh? Wauza mchele wewe, biashara yako ya mchele, hutoi mchele, watoa pesa. Watoa nini? Tumeelewana eh? Haya. Asema shekhe wa rikazi. Rikazi sasa nini ilionifanya mpaka turudi huko kwenye pesa? Rikazi twatoa kiwango gani? Wewe ukiwa na pesa zako ama ukiwa na biashara, tumesema watoa kifungu kimoja katika mafungu 40. Yaani ile mali yako igawanye vifungu 40 kisha watoa kifungu kimoja, sio? Haya. Ukiwa na rikazi kidogo unachotoa ni ghali kidogo. Yaani watoa nyingi zaidi. Kwa sababu aslan zile pesa si za
Rikazi ni za kuchimbwa
rikazi, si ni hizo zile ambazo wewe ulikuwa wachimba tu, bahati nzuri ukapata. Ile ni bahati yako umepata, sio? Ile unatoa khumus. Wao wanasema unatoa nini? Khumus. Nini khumus? Khumusi moja, hata Waswahili tunasema humusi. Humusi moja, humusi moja ni nini? Ile mali unaigawanya mara ngapi?
mara tano
Mara tano. Mali yako unaigawanya, yani ile mali ulioipata. Wewe umechimba ukapata dhahabu. Ah, dhahabu hii bwana aitwaje? Shilingi ngapi? Ukaenda ukiambiwa, ah bwana dhahabu hii bwana milioni 1. Tutakwambia ile milioni 1 sasa gawanya mara tano, toa kigawanyo kimoja. Yaani ile dhahabu igawanye mara tano utoe kigawanyo kimoja. Umeelewa na maji? Kwa hivyo ukipata dhahabu ambayo thamani yake ni 100,000 unatoa 20,000, unatoa 20,000. Ambapo kule kama pesa nzako mwenyewe kwa 100,000 watoa ngapi? 2,500 tu.
500.
Lakini hapa ni kwa vile hujafanyia kazi, sio? Sio. Kisha nyingine ni madini. Nasema shekhe wal ma'din, na madini. Madini sasa, madini sote tunajua ni yale yanayochimbwa, yani unatafuta. Zote mbili, rikazi na madini, zote zatolewa kwenye ardhi, lakini rikazi ni kitu ambacho kiwekwa tu pale, wewe ulikuwa hutafuti. Wewe ulikuwa wachimba tu kivyako mara ukapata. Tumeelewana? Lakini madini ni kitu wewe mwenyewe watafuta, na madini ambayo yanatolewa zaka ni madini mbili peke yake. Dhahabu na nini? Na fedha pia vile vile. Dhahabu na fedha. Madini zote zingine hazina zaka. Ati sijui almasi, sijui kama lulu, zile nzuri nzuri haina neno. Ni ghali, labda ghali kuliko dhahabu na fedha, lakini hutolei zaka.
Lakini pia huwa inauzwa.
Hata kama yauzwa, ndio tunasema ni ghali, ni nzuri, ni nzuri zaidi. Wewe ukiwa nazo utakuwa tajiri kuliko mwenye dhahabu, lakini bado tutakwambia dhahabu na fedha ndio inafanya nini? Inatolewa zaka. Dhahabu na fedha ndio inatolewa zaka. Kwa hivyo mtu ambaye ana madini
Sababu ni nini ama
ziko hadithi. Maulama watuambia wao wakitaja upande wa sababu wanataja tu hikma yani. Wanatuambia utaona kwa sababu dhahabu na fedha ndo hutumika katika kuuza na kununua. Dhahabu ndo na fedha kwa sababu hutumika katika kuuza na kununua, dhahabu na fedha ndo ina uwezekano wa ile mali inakuzika. Mali inakuwa. Ukiangalia hizi mali zote tulizozitaja ni mali zinazokuwa. Uona nguo, wewe ukiona nguo, hata una nguo hapa paka Mombasa town, wamiliki nguo, hautoi zaka. Kwa sababu nguo ni mali ambayo haifanyi nini? Haikuziki, isipokuwa ukifanya biashara. Na ndio maana ukianza tu kufanya biashara maana ile mali yako inakuzika, inakuwa, inazidi, inazidi, basi lazima utoe zaka. Shaona? Dhahabu na fedha tangu wakati wa Mtume mpaka sasa, dhahabu na fedha hutumika katika biashara. Kwa sababu ni mali inafanya nini? Inakuwa. Ndio maana, lakini almasi si mali inakuwa. Lakini lau mtu atafanya biashara ya almasi, tutamwambia sasa ni nini? Ni zaka. Lakini zaka ya nini? Zaka ya almasi ama zaka ya biashara?
ya biashara?
Zaka ya biashara. Sijui kama tunafahamiana hapa. Kwa hivyo mali inakuwa. Angalia wanyama. Wanyama wanakuwa ama hawakui? Wanakuwa sana. Angalia nani Amiri hapa amezoea mambo yake. Wanyama wanakuwa sana. Ndio maana wanatoa nini? Haya. Kuna farasi. Farasi mbona hana zaka?
Kwa sababu farasi hakui sana, hazai sana.
Wao na punda sio?
Punda hata si mnyama wa kuliwa, kwa hiyo punda hata hayuko kwenye nini. Lakini ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo wanazaana sana. Wanazaana sana. Ni mali ambayo inakuwa. Tumeelewana? Hizi mali ni mali. Haya, mtu asema ile ya kuchimbwa mbona yatolewa zaka? Kwa sababu ni dhahabu na nini? Yaani fedha. Madini kwa sababu ni dhahabu. Tumeelewana? Haya. Walmadi na madini. Lakini madini zaka yake ni kama zaka ya mwenye pesa. Madini zaka yake ni kama zaka mwenye pesa, si kama yule mwenye kupata sanduku lina mamali. Madini zaka yake ni kama zaka yule mwenye kumiliki pesa. Kwa ajili madini maskini amepata tabu, sio? Amechimba, akitafuta, akitafuta, amefanya kazi yani. Tumeelewana? Wazi? Haya. Sasa tuingie kwenye muasharat, mimea, kisha ndo tutarudi kwa wanyama, maana wanyama ni ndefu zaidi. Lakini wacha kwanza tusikize adhana, muombe adhini inshallah. Haya, na sasa tuendelee. Tumalize. Leo hatukusongea sana lakini almuhim tumefafanua nafikiri sana, sio? Haya.
Haina shida.
Wal muasharat. Tumefika katika muasharat ambayo ni mimea. Mimea wengi hatuna mimea, lakini kwa ufupi tutaharakisha, yani tueleze mimea ni nini. Mimea ama kwa nini imeitwa muasharat kwanza? Yani vifungu vya kumi kumi ama vifungu vikumi. Kwa nini? Kwa sababu mimea inatolewa zaka yake, unagawanya mara 10 na unatoa
Kidogo.
si kama pesa. Pesa wagawanya mara 10 kisha wagawanya mara 4. Sio? Mimea wagawanya mara 10. Wewe una kilo 1000 kwa mfano. Umevuna kilo 1000. Wagawanya mara 10. Ukigawanya mara 10 nga
Yaani
1000 kilo 1000.
100
Ukigawanya mara 10 ni kilo 100. Basi watoa kilo 100 zaka. Kidogo ni nyingi zaidi. Sio? Hii ni ushri. Hii ukigawanya kitu mara 10, kifungu kimoja huitwa ushri kwa Kiarabu. Hata kwa Kiswahili tunasemaje? Wallahi sijui kwa Kiswahili tunasema nini. Nusu tutasema nusu. Robo tutasema robo.
Na hafu.
Ha?
Na hafu sio? Hafu.
Half ni nusu. Half ni nusu. Ile ushr kwa Kizungu wanaita a tenth. Wanasema tenth. Tenth. Unagawanya kitu mara 10, kimoja ile inaitwa a tenth. Sawa? Ndio ikaitwa muasharati. Ndio ikaitwa nini? Muasharati. Sawa? Anasema Sheikh wal muasharat. Na hizo muasharati. Na nini aslan hizi muasharati? Muasharati ni mimea ambayo inaliwa na wanadamu kwa kukusudiwa, yani kushiba. Ni vile vyakula vinavyoliwa kwa makusudio ya kufanya nini? Ya kushiba, ya kumpa mtu nguvu. Sawa eh? Kwa hali ya kawaida. Kwa hali ya nini? Tuangalia ndio, yani ndio hizo nafaka. Ndio hizo nafaka.
kama mchele,
Mchele, mahindi, ngano, hizo. Sawa? Lakini pia asema hapa wahia alhububu, na hiyo ni hizo nafaka, wathimar, na nini? Na matunda.
tunda.
Lakini matunda ndugu zanguni ni aina mbili tu. Matunda yalobakia hayana nini zaka. Ni matunda aina mbili kwa ajili matunda haya wakati wa Mtume, hususan tunda la kwanza wakati wa Mtume ilikuwa laliwa kushiba nini? Tende. Tende siku hizi hatuli tende ila Ramadhani mpaka Ramadhani. Lakini kihakika ni kuwa tende ilikuwa wakila maskini kwa kushiba, wakitaka kushiba, manake ilikuwa mambo ni tabu ya akhi.
Sasa na wale ambao hula kushiba
Wao wanakula nini yani? Tende.
tende.
Tende yafaa kutolewa zaka hata kama huli kushiba.
Oh,
Huku kwenye nafaka ndo tuangalie vyakula vinavyoliwa kushiba. Sunflower nafaka?
ah, sina
Si nafaka. Si nafaka. Huwezi kusema nafaka.
sunflower.
Unajua sunflower sio?
Najua
Si nafaka. Mimi sijui, nauliza.
Ni nafaka lakini sasa hailiwi.
Nafaka lakini hailiwi kushiba.
nafaka,
Basi ile haina zaka. Ushaelewa? Lakini kwenye matunda hata hatuangalii yaliyo kushiba ili kushiba. Tuna matunda mawili peke yake. Zabibu na nini? Na tende. Lazima zitolewe zaka. Wewe ukiwa na shamba lako lina zabibu, lazima utoe zaka. Kishavuna uangalie mvuna kiwango gani, tutataja kile kiwango cha chini zaidi. Sawa, ni swabu tutaitaja. Tuko pamoja mpaka hapa?
si ya kununua, lakini
Si ya kununua, si ya kununua. Si ya kununua, ya kuvuna. Si ya kununua. Sawa? Wa hiya alhububu wathimar. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama ni swabu yake, ule uchache zaidi ya kutolea zaka. Uchache takriban kilo 600 72. Hii ni takriban yani kilo 600 takriban 72. Ikifika hapo, ama tukisema kilo 600 labda na 80, bana lazima utoe zaka. Ona nyingi kweli. Watu wangapi wewe wanavuna mimea inafika kilo hizo? Yaani mtu ambaye atavuna mtele ufike kilo 600 na huyo mtu kweli ni tajiri ama si tajiri? Ni tajiri sana. Yaani kilo 600 nyingi, sio? Kilo moja mchele ni shilingi ngapi?
100
Tuseme 100. Tuseme 100. Kwa hiyo kilo 600 ni 60,000. Mtu anayevuna, na hii ni ule mchele mbovu, sio? Yaani fikiri mchele mbovu ndo 100. Sasa ikishafika hapo ndo atoe zaka. Ikishafika hapo ndo afanye nini? Atoe zaka. Umefahamiana? Ama ikiwa chini hapo ametoa kilo 500, kilo 400, hana zaka. Hana zaka. Lakini kuna watu katika watu wema, yeye chochote anachovuna lazima atoe. Atoa kwa nia sadaka, atoa kwa nia sadaka. Ah, vipi bwana? Mali ya Mungu bwana, yeye ndo amenipa, lazima atoe. Kwa hakika. Hao ndo watu wema. Sawa? Bas. Na kiwango cha kutoa, kiwango cha kutoa sasa mimea, ikiwa yule mtu yani anakuza mimea yake kwa mvua.
Sasa katika
Anakuza mimea yake kwa nini? Kwa mvua. Yani hajatumia maji, hajanunua maji ndo anyunyize. Ni maji ya mvua yanakuja. Anatoa moja katika vipande 10, moja katika vifungu 10, ndio hiyo 10th tulosema. Atachukua kwa mfano yeye amepata kilo 1000. Kwa mfano amepata kilo 1000, tutakwambia gawanya ile kilo 1000 mara ngapi? Mara 10. Ukishagawanya mara 10, kifungu kimoja ufanye nini? Utoe zaka ambayo ni kilo 100. Hii ni ikiwa yeye ananyeshewa na nini? Na mvua, yani shamba lake lanyeshewa na nini? Na mvua. Ama ikiwa shamba lake yuanyunyiza maji mwenyewe, yuanua maskini maji, akanyunyiza, basi yule atatoa nusu ya hiki kifungu,
cha 10.
nusu ya hiki kifungu cha 10. Anagawanya mali yake mara 10. Kisha kile kifungu kimoja aigawanye mara 2, atoe kipande kimoja.
Sasa kama ulikuwa hujui umetoa fungu la 10, lakini wewe ulikuwa umetumia kupiga ile maji, unapiga maji.
We hukujua, je, ile pesa warudishiwa? Ile zaidi ni nini?
Je,
Sadaka. Pata thawabu za sadaka.
ile zaidi. Oh.
Pata thawabu za sadaka.
Maana nilikuwa nafikiria pengine wajua unafanya kitu ambacho haujui, pengine isije ikawa pengine haikusuhi labda pengine.
Ukitoa zaidi imeswihi bwana. Ukitoa zaidi imeswihi bwana.
Baada
Na ukitoa kidogo tutakwambia ongeza tu umalizie, si ati utoe tena upya. Naam.
nimevuna mahindi kilo, yani gunia 20, gunia kilo 50 50, gunia 20
Hiyo ni kilo 1000.
hiyo kilo 1000 tayari,
Hiyo ni kilo 1000. Toa magunia mawili. Gunia ni shilingi ngapi umesema? Afwan, gunia ni kilo ngapi?
kilo 50 50, gunia kilo 50,
Toa magunia mawili. Yaani toa kilo 100. Toa.
gunia kilo 50 50, gunia 10,
Hiyo ni 500, bado hujafika. Bado hujafika ile kiwango cha chini zaidi cha kutoa zaka. Tumeelewana? Tuko pamoja mpaka hapo?
Tuko pamoja. Swali lingine kidogo.
Haya,
Na wale ambao wanavuna pengine, yani wanavuna mmea kwa ajili ya kuuza, anaweza kuuza alafu atoe pesa
aha. Ngoja. Akivuna kwanza lazima kwanza atoe zaka.
au kwanza
Lazima atoe zaka ukivuna. Hii kama mumeshtukizia kitu, kuna kitu mafakuwa mmeshtukizia katika pesa zake. Kiwa mtu anamiliki pesa na katika biashara niliwaambia lazima pesa ipitiwe na nini?
biashara ya mwaka mpaka mwaka mpaka ufikishe mwaka,
Na mwaka. Lazima ile pesa ipitiwe na nini? Mwaka, sio? Lakini ile ya kuchimba ambayo tumeita rikazi, sikutaja mwaka.
haina mambo ya mwaka
Madini nimetaja mwaka. Mimea nimetaja mwaka?
bado
Hakuna. Umeelewana? Kwa hivyo akitoa tu ile mara ya kwanza, ukivuna tukwambia ngoja ngoja ngoja, umevuna ngapi?
maana kuvuna tu
Kilo 1000 Kwanza kilo 100 ujue si zako. Kisha sasa bwana hizi, lakini hizi kilo 900 zilizobakia mimi nitafanya biashara, tutakwambia haina neno. Sasa hizi uona hizo 9, ngoja niwaambie. Kwa mfano mimi nimevuna kilo 1000. Sawa? Kilo 100 nikatoa zaka. Ile 900 iliyobaki hata ikibaki kwenye miliki yangu miaka 100 sina zaka. Tumeelewana? Mimea unaitolea zaka mara moja. Pesa unatoa kila mwaka. Mimea unatoa zaka?
mara moja pekee
manake pesa inaongezeka.
Maana yake pesa inaongezeka. Pesa inazaa. Sasa wewe ile mimea ushatoa ile zaka yake, tukwambia haya, oh, Watakuanza biashara, ukiuza ukinunua, ukiuza ukinunua. Sasa tukwambia wewe ni zaka ya biashara, si zaka ya mimea. Hii ni kando sasa. Ah bwana, ile kilo 900 mimi nitaifanyia biashara. Tutakwambia sasa ukianza biashara utaitolea zaka. Ukianza biashara utatolea zaka. Zaka ya nini? Zaka ya biashara, si zaka ya mimea. Tumeelewana? Haya. Ibara inayofuata hapa asema shekhe, fala zakata, sio? Fala zakata, fala zakata fima siwa naami asaima, sio?
Fala zakata
Hii itakuja kesho inshallah. Sasa acha tuzungumzie wanyama wetu. Manake wanyama ni vigawanyo vinne ama tuseme vitatu.
Wanyama ndio natambaa sana.
Wanyama ni hivi. Wanyama tuna ngamia, tuna mbuzi, tuna ngamia, tuna ng'ombe, tuna mbuzi. Sawa? Tuna ngamia, tuna ng'ombe, tuna nini? Tuna mbuzi. Mbuzi na kondoo wewe hesabu tu wako pamoja wale, wa moja wale. Sawa? Ngamia kiwango cha chini zaidi kinachotolewa zaka ni mtu akimiliki ngamia watano. Ni mtu akimiliki ngamia watano.
tano.
Mtu akimiliki ngamia watano tutamwambia huyu sasa ashamiliki mali ambayo anafaa kufanya nini? Kutoa zaka.
Tano tu.
Haris, wewe una ngamia ngapi?
Hata sijafunga sehemu yetu hapa si
Hujafika. Shukuru Mungu. Almuhim, ngamia watano unatoa zaka. Watoa nini zaka? Watoa kibuzi kidogo. Angalia.
ngamia tano,
Angalia, watoa mbuzi mmoja. Angalia, rahisi eh? Rahisi sana. Yaani sasa utaambiwa utauza ngamia mmoja ili ununue ile pesa utakayopata ununue mbuzi, umtoe mbuzi, ama ununue tu mbuzi na pesa nyingine kisha utoe mbuzi. Lakini ngamia lazima pia wapitikiwe na mwaka. Ngamia pia lazima wapitikiwe na nini? Yaani wewe umewamiliki wale wote kwa mwaka mzima. Sio umemiliki watano kisha katikati ya mwaka mmoja akafa wakabaki wanne, tutakwambia sasa angalia, hatuhesabu. Ukija ukipata watano tuanza tena kuhesabu mwaka upya. Tumeelewana?
ng'ombe,
Ngoja tuanza ngamia bwana.
ngamia shashi, nataka ng'ombe,
Unajua wewe waona ushahepa kwenye ngamia sasa hutaki tena. Wacha nieleze kiwango cha pili. Ngamia watano watoa mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Kwa maelezo yatakuja kwenye vitabu vingine. Ukiwa na ngamia 10 mbuzi, ngamia 10 mbuzi, ngamia 7 mmoja tu, mmoja tu,
Wawili. Mmoja.
unatoa ngamia moja,
Oh, mbuzi mmoja.
mbuzi mmoja tu. Ukiwa na ngamia watano watoa mbuzi mmoja, sio? Ngamia watano watoa mbuzi mmoja. Ngamia 6 bado tuko pale pale moja. Ngamia 7 bado tuko pale pale moja. Ngamia wanane tuko pale pale mbuzi mmoja. Ngamia wa 9 ikifika 10 wawili. Sawa? Itaenda vile vile wawili, ukifika 15 watatu. Itaenda enda vile vile 10 ikifika 20 wanne. Itaenda vile vile ikifika 25 si mbuzi watano. Sasa kuna ngamia.
Ngamia.
Sasa tuanza sasa idadi ya ngamia sasa.
Kuanzia
Ikifika 25 kuna ngamia aina fulani. Ikifika 25 sasa ni ngamia. Kuanzia 1 mpaka 24 kila tano ni ngamia, ni mbuzi, tano ni mbuzi, tano ni mbuzi, tano ni mbuzi. Ikifika tu 25 sasa ni ngamia.
ngamia mzima.
ngamia moja.
Ngamia moja.
Ngamia mzima, ngamia mzima kabisa.
Ngamia mzima
Si pengine mtoto vile ama,
Anaitwa bint labun. Anaitwa bint labun. Yani ni ngamia takriban wa miaka 2.
Dhalimu yani, dhalimu yani, dhalimu ni ile ambao hajazaa lakini hajakaribia kuzaa wala si mtoto.
Umri wake mimi sijui jina lake kwa Kiswahili. Ndio huyo, ndio ambaye ana miaka 2 yani. Maelezo hayo yatakuja kwenye vitabu vingine.
lakini tuseme ni ngamia.
Ni ngamia, ngamia. Sawa? Kisha wakifika 36 ni ngamia bado, lakini sasa mkubwa kidogo. Wakifika 45 hivyo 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 hivyo, yani 46 afwan, hivyo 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 mpaka 70, mpaka wakifika 100 ngamia wakifika wangapi? Wanabadilika. Mmeghafilika. Kisha kuna ng'ombe. Tumalizana na ngamia. Unagusia gusia tu. Wakifika 76 kisha wanabadilika baada ya hapo. Ama 90. Almuhim, ng'ombe. Ng'ombe ukifika 30 watoa ng'ombe mmoja. Ukiwa na ng'ombe 30 watoa ng'ombe mmoja. Ng'ombe mwenye miaka 2 watoa ng'ombe.
Ng'ombe inaanzia 30 na 30.
Ukifika ng'ombe, ukiwa na ng'ombe 10 hakuna zaka, 20 hakuna zaka, 30 ndio una zaka. Oh, unafika 30 wewe?
Zamani tumefika, lakini sasa
Lazima utoe zaka.
Alhamdulillah, lazima utoe zaka. Utatoa ng'ombe tabia, anaitwa tabia. Yani bado ni ng'ombe ambayo yamfuatafuata mamake huwa.
Ananyonya bado.
Manake anamfuata mamake kwenda malishoni, anaitwa tabia.
Kama ameachisha si kitambo pengine.
Ile maka mbili ni hizo. Maka mbili yani angalia.
Naam.
Yaani ameacha kunyonya si kama
Labda wao wenyewe wafugo wajua.
Ameacha kunyonya lakini lazima atafuata mamake.
miaka mingapi sasa huyo? Kama miaka ngapi sasa?
Maka mbili ameacha kunyonya lakini anafuata.
Miaka miwili, miaka miwili. Miaka miwili.
Kama mamake kwa hai wako pamoja, lazima watafuata.
Kisha ukiwa na ng'ombe 40 watoa ng'ombe mwingine. Watoa ng'ombe anaitwa musinna. Unatoa ng'ombe mwingine ambaye ni mkubwa kuliko yule wa kwanza.
Labda ni maka 4 au
40 sasa.
30, miaka mitatu.
maka 3.
Yaani ukiwa na ng'ombe 30 watoa yule ng'ombe mdogo kidogo. Ukiwa na ng'ombe 40 watoa mkubwa wake.
Unajua ng'ombe maka 3 wajua kama ni kike wanaanza kupanda.
Ndio hiyo. Sawa eh? Kwa hivyo tumemalizana ng'ombe. Yaani ng'ombe ni hivyo hivyo. Sasa ng'ombe ukiwa wewe una ng'ombe 30 watoa hivyo. Ukifika 40 wabadilisha. Ikifika 60 takuwa una 32 watoa.
Kwa ng'ombe mbili sasa.
Watoa ng'ombe mbili. Ikifika 30 watoa ng'ombe mbili wale wadogo. Ikifika 70 watoa mmoja kwa 30 na mmoja kwa 40. Tumeelewana? Kisha sasa tuende kwenye mbuzi. Mbuzi ni 40. Mbuzi ukiwa na mbuzi 40 ndo watoa kibuzi kimoja. Mbuzi 40 ama kondoo 40 ndo watoa kondoo mmoja.
Kuanzia 40 sasa. Mbuzi wa miaka 2, si ndio?
Ambaye ameingia miaka mitatu.
Miaka 2 kwanza, si ndio?
Ambaye amemaliza miaka miwili yani. Mbuzi mmoja ama kondoo mmoja. Sawa. Sasa mbuzi wakifika 40 watoa. Kisha utangoja 50, 60, 70, 80, 90, 100, hakuna kitu. 120 hakuna kitu.
Hata 80.
Hata 80.
Si ni mara mbili sasa hiyo.
Sasa ndo Mtume amepanga hivyo. Mtume ametueleza hivyo. Wakifika 121 ndo watoa wawili. Angalia sheria ya akhi. Sawa. Wahakadha, alhamdulillah. Sasa hao wanyama
121.
Fanya dua.
ndo watoa wawili.
Fanya dua sasa.
Ndo watoa wawili. Tumeelewana?
Alhamdulillah kabisa.
Sawa. Nafikiri haya yalobakia inshallah tutamaliza kesho. Mambo ya zaka huwa si mingi, lakini vile mmetaka hii ya wanyama kidogo tuelezane. Lakini kuna maelezo inshallah. Tamam. Mpaka hapo sawa?
Sawa.
Inshallah tutatosheka na hayo. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina.